Kwenye maisha kuna vitu vingi sana ambavyo huwa tunapitia na of course huwa vinatufundisha na vinatujenga pia. Mbele yako ni mwanadada, tupo naye hapa. Kuna stori yake anataka tupe tuweze kujifunza, tuweze kujua ni vitu gani hivyo ambavyo vilimsibu. Kama ni mara yako ya kwanza, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ama meusi yameandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo, kisha unabonyeza alama ya kengele ili kila tunapo upload kazi mpya unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoziweka. Tupo na mwanadada kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ana stori ndefu ya kuhuzunisha, ya kusikitisha, na pia tunaweza tukajifunza vitu vingi kupitia stori hii hapa. Baki na mimi uweze kujifunza vitu vingi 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 kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Mwanadada, habari ya saizi?
Salama.
Mtazamaji wangu najua anapenda kufahamu unaitwa nani kwa majina yako labda.
Naitwa Jessica.
Ni mzaliwa wa wapi?
Mi nimezaliwa mkoani lakini nimekulia Dar es Salaam hapa hapa.
Okay. Sasa behind the camera umeniambia kuna story ndefu sana ambayo nataka uniambie. Nataka utusamalizie kidogo, ilikuwaje kuwaje? Kwa sababu umesema ni mzaliwa wa Dar es Salaam, ilikuwaje kuwaje mpaka ukafika nchi za watu?
Ah, okay. Mimi hapa nimezaliwa mkoani. Baada ya kuzaliwa mkoani tukasafiri mpaka kufika huku katika kutafuta maisha wazazi wangu. Kwa hiyo mimi nimekulia Dar es Salaam. Katika makuzi yangu nimesoma. Baada ya kusoma nikaona maisha kama yanakuwa magumu, nikaamua kutafuta kazi. Kuna mtu akaamua kuniunganisha kazi huko Mombasa.
Nchini Kenya.
Yeah. Unajua miji inachanganya mno. Baada ya hapo nikabahatika kuhangaika namna ya kusafiri. Huyo mtu aliyeniunganisha naye akanihangaikia visa. Katika kunihangaikia visa hiyo nikabahatika kusafiri, ila namna ya usafiri wa kufika huko ilikuwa ni ngumu sana.
Umesema ulitoka manake hapa na kuelekea nchini Kenya. Ulifahamu ni kazi ya aina gani unafanya huko?
Yeah. Aliniambia ni kazi ya ndani, japokuwa sehemu yenyewe ilikuwa yani huyo mtu ni mtu maarufu maarufu. Aliniambia ni mtu mwenyewe ni mchungaji, ila ndo alikuwa na shida na mfanyakazi wa ndani. Kwa hiyo nilivyoona ni mtu maarufu, itakuwa mtonyo mrefu, ndo nikahamasika sana kusafiri kwenda huko.
Okay, umeshatoka tufanye, umeshatoka hapa, umefika kule. Ilikuwaje maisha yako kwa siku ya kwanza ulipofika nchini Mombasa, mji wa Mombasa?
Nilifanya kama, yani ilikuwa kama surprise moja, ilikuwa kama surprise. Alafu kitu kingine ni mazingira kwanza ni mageni kwangu, lazima uwe kidogo kama mshamba mshamba kuangalia mazingira hivyo. Yani kiujumla ni mazingira yako poa sana, niliyapenda. Yeah.
Okay. Umesema ni mchungaji. Je, mchungaji huyo alikuwa na familia hapo nyumbani kwake au ulikuwepo tu wewe na yeye?
Alikuwa na familia lakini kwa hapo nyumbani walikuwa hawapo. Yaani familia yake tayari ilikuwa imeshaanza kujitegemea na mtoto wa mwisho ndo alikuwa anasoma boarding. Kwa hiyo nilikuwa nimebaki mimi pale na mchungaji mke wake na huyo au wafanyakazi wengine.
Kwa maana yake haukuwa mfanyakazi peke yako.
Sikuwa mfanyakazi peke yangu, tulikuwa wafanyakazi wengi ila vitengo tofauti tofauti.
Ulivyokuwa pale hapo kwa mchungaji maana yake Mombasa, wewe ulikuwa kwenye kitengo gani?
Mimi nilikuwa kitengo cha yani kazi za ndani. Yani nahakikisha nyumba inakuwa safi.
Kumvalisha.
Kwa kumvalisha ilikuwa hapana. Yani mazingira ya ndani masafi, Nguo, yani nihakikishe nguo zao ni safi, kumwandalia nguo za huku anakwenda kwenye shughuli zake, nahakikisha zimepigwa pasi, nahakikisha chakula kukiandaa. Yani ni mambo yale ya ndani ambayo anatakiwa kufanya kama mfanyakazi wa ndani. Yeah.
Kwenye swala la kupika, kumwandalia chakula
Yani ni vitu hivyo, yani namaanisha
yote. Okay, sasa umeshafika pale, umeshaanza kazi kwenye jumba la mchungaji kama ulivyosema hapo mwanzo. Kuna changamoto zozote kabla, yani uweze ulikuwa unapitia kabla yani ya vitu vyote, yani changamoto ndogo ndogo
Yani kwanza namna nilivyosafiri tu nilipata ugumu sana mpaka nikafika sehemu ile, kwa sababu ni mtu ambaye sijai safiri umbali mrefu hivyo. Kwa hiyo nilipata misukosuko mingi.
kwa nchi
Yeah, nilipata misukosuko mingi, yani kiasi kwamba mpaka nilivyofika, yani sikuamini kama nimefika mahali pale. Nilikaribishwa vizuri kwa sababu ni watu ambao walikuwa wana imani kali. Nilikaribishwa vizuri, wakanizungusha katika mazingira pale nyumbani kwamba sehemu ambayo ninatakiwa nifanye usafi, vyombo vinapokaa, sehemu ya kumwaga taka, yaani sehemu mbalimbali katika mazingira ya pale kwake. Nilizungushwa, nikaonyeshwa mahali pote. Nilipewa kama siku 2 hivi ofa, yaani nisikilizie mazingira pale wanavyoishi wenyewe na kunielekeza namna ya usafi inavyotakiwa nifanye, upikaji. Si unajua tena mabosi wengine labda mwingine anakuwa ana nani ya, kwa hiyo nikaelekezwa namna ya upikaji, yani na upangaji wa vyombo.
kuna vile alikuwa anachagua
Si unajua yani kuna vitu ambavyo unaweza
nyumba site, yani kwamba hii ndo jiko
ya, si unajua mtu mwingine ukiwa umetoka mazingira ya nyumbani na ukafika mazingira ya ugenini inakuwa kama kitu fulani hivi umeki nani. Kwa hiyo nikawa nimeonyeshwa na namna ya kuweka vyombo. Wengine wanafuta vyombo, ukishaosha unafuta vyombo. Mimi nishazoea nikishaosha vyombo naweka tu kwenye nani, imeisha hiyo.
kwenye nani mbele
Kwa hiyo nikawa naelekezwa vitu mbalimbali vya kufanya. Ilifika muda baada ya siku 2 ndo nikaanza kazi yangu. Baada ya kuanza kazi kweli nikaanza kufanya kazi kwa sababu mazingira ambayo nimekulia nyumbani kidogo yani yalikuwa si rafiki sana. Kwa hiyo kwenye kazi na mimi nikawa najitahidi kufanya kutokana na mimi nilikuwa nahitaji kipato. Nikaweza kufanya kazi, nikawa nafanya usafi, naosha vyombo, napanga nilivyoelekezwa, ikifika muda wa chakula, napika, naandaa. Vitu vikiisha namtaarifu boss kwamba kitu fulani kitu fulani hamna. Mimi nilikuwa siruhusiwi kwenda yani kutafuta hivyo vitu, nilikuwa siruhusiwi, alikuwa anatumwa mtu mwingine.
mwingine tena.
Anaenda kunibebea hivyo vitu, ananiletea. Kwa hiyo mimi kazi yangu ilikuwa kufanya usafi, kuhakikisha nyumba safi, vyombo, mazingira ya ndani na pia hadi chakula uandaaji, na kisha nimeandaa, nimeweka mezani. Wakifika wenyewe nawakaribisha mezani, wanakaa wanaendelea kula.
Mtazamaji wangu, tunaendelea kupiga stori na mwanadada huyu hapa mbele yako. Of course anatupa mkasa jinsi ulivyokuwa, na hapo sasa ameshafika